Katibu wa kituo cha Ilala, soma andiko la Mathayo sura ya 2. Ukiwa umemshika jirani yako mkono. Sasa utasema na sisi hatufungui Biblia. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 12b. Biblia inasema, naomba uchukue mic hapo, utumie mic. Sikiliza neno ukiwa umemshika jirani yako wa mkono wa kulia, baadaye nitageuza kwamba umshike wa mkono wa kushoto.
Amen. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 mstari wa 12b.
12b. Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako uliyemshika mkono kurudi kwa njia nyingine. Sijasikia, mwambie kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Geuka kwa huyo aliyoko kushoto kwako, mwambie kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nazungumzia habari za kurudi kwa njia nyingine. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Sikiliza. Jina langu ninaitwa Isaya Obedi, ni mchungaji wa kanisa la Kitunda, lakini mwangalizi wa kituo cha Ilala. Ninayo neema ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu mchana huu wa leo kama Bwana apendavyo. Sema amen.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Sikiliza nikuambie. Katika sura ya pili ya kitabu cha Mathayo inaeleza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Na leo ni tarehe 25 Disemba. Ulimwengu mzima unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu ambaye hakuzaliwa leo. Miaka 2000 iliyopita huyu mwanaume wa wanaume alizaliwa. Sema amen.
Amen.
Lakini sikiliza nikuambie, katika sura hiyo imebeba ama inatamka watu wa aina mbili. Katika hilo eneo unawakuta mamajusi, watu walioitwa mamajusi, lakini katika hilo eneo unamkuta mtu mmoja mkubwa aliyeitwa Herode. Sasa sikiliza niongee na wewe. Biblia inasema mamajusi wa mashariki ya mbali. Hawa mamajusi walikuwa watu wa asili ya Kibabeli. Watu hawa walikuwa ni wasomi. Na wakati huo walikuwa kwenye chuo kikuu wakijifunza mambo ya elimu ya anga, kwa maana ya nyota na mambo mengine yanayopatikana angani. Sikiliza nikuambie, historia inaniambia walikuwa watu 3000 wakijifunza elimu hiyo katika chuo kile kikuu. Hao mamajusi unaosikia habari zao ni watu ambao walikuwa ni maumbile makubwa, lakini pia walipenda kuvaa kofia. Na safari ilipoanza baada ya kuiona nyota, ninakumbuka Christmas ya mwaka juzi nilifundisha habari za nyota na nikaelezea kabisa aina ya nyota ambayo mamajusi waliiona. Haikuwa nyota ya kawaida, ilikuwa nyota ya kifalme, ilikuwa ni nyota ya mamlaka, ilikuwa ni nyota ambayo iliashiria mkombozi amezaliwa. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa hao mamajusi nimesema walikuwa 3000 wako katika chuo kikuu wakijifunza mambo haya, na kwa sababu walikuwa na utaalamu tayari, wakaiona nyota iliyowaashiria kwamba kuna tukio linafanya nini, limetukia kule Bethlehem. Sema amen.
Amen.
Lakini sikiliza nikuambie, safari ikawa imeanza. Kumbuka naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingi. Sasa kama umetokea Morogoro unajiuliza maswali, mchungaji anapotuambia turudi kwa njia nyingine anataka tupitie Bagamoyo ndio turudi Morogoro. Vyovyote itakavyokuwa, lakini amini usiamini, leo utarudi kwa njia uliyotokea, utarudi kwa njia nyingine.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo safari ikaendelea, wakaanza safari hao mamajusi. Nimekuambia ni wataalam, specialist wa mambo ya nyota. Nyota inawaashiria kwamba kuna mfalme, kuna bwana, kuna mtawala, kuna mfalme wa wafalme aliyezaliwa. Kwa hiyo wanaanza kuifuata ile nyota. Historia haituambii wangapi walianza safari, lakini wale watatu waliofika eneo la tukio sio hao peke yao walioanza safari. Sikiliza, wakati safari inaanza, wako watu walioishia njiani katikati yao, kwa sababu nyota ile waliokuwa wanaifuata ilikuwa na tabia ya kufifia. Kila walipojikwaa na kutenda jambo ambalo lilikuwa kinyume, nyota ilififia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Ninajaribu kukumegea baadhi ya vitu kidogo ili upate elimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Biblia inatuambia kwamba waliofanikiwa kufika katika eneo la tukio walikuwa watatu tu. Sasa sikiliza, wamefika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu pale wakatafuta habari kutaka kujua kwamba ni wapi huyo mtoto alikozaliwa ambaye ana alama ya kifalme, nyota inamthibitisha kwamba yeye ni mtawala. Walipokuwa wanauliza hizo taarifa, tayari mashushushu wasaidizi wa mfalme Herode wakapata nini? Taarifa. Wakampelekea bwana wao taarifa kwamba kuna watu wanamtafuta mtu aliyezaliwa, wakisema na wakinadi kwamba huyo ni mfalme na huyo ni mtawala. Kwani kulikoni? Herode akaingiwa na nini? Na hofu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nikumegee kidogo. Unajua watu wengi wao wanafanya makosa. Watu wengi wao wanajua Herode alikuwa ni mmoja. Katika Agano Jipya kuna Herode watatu. Katika Agano Jipya kuna Herode watatu. Kuna Herode mkuu, kuna Herode Antipas na kuna mtoto wa Herode aliyemuua Yakobo, ameandikwa katika kitabu cha Matendo. Hawa ni akina Herode watatu wanaopatikana katika Agano Jipya. Herode huyu aliyepata shida baada ya kusikia Yesu amezaliwa. Herode ambaye alipata shida baada ya kusikia Yesu amezaliwa. Huyu bwana ndiye yule Herode mkuu. Yeye alikuwa ni mfalme. Na alipokuwa mfalme, alipopata taarifa kuna mfalme mwingine aliyezaliwa, akapata hofu. Unajua madaraka sio mchezo, ufalme sio nini, sio mchezo. Umewahi kupata picha kama watu wanagombania ushemasi kanisani? Umewahi kupata picha kama watu wanagombania uzee wa kanisa? Umewahi kujiuliza kama watu wanagombania uchungaji? Je, ufalme? Kwa hiyo akapata shida. Herode mtu wa asili ya Idumea, Waedomu hawa, asili ya mtu mmoja anayeitwa Esau, na mnajua Esau na Yakobo vita iliyokuwepo. Kwa hiyo kale kachuki ka ukoo ukoo kalikuwa kakitembea. Alipopata taarifa kwamba mwanaume wa wanaume amezaliwa, yuko mkombozi anayezaliwa, akapata shida. Akatoka alikokuwa, akaja pale Yerusalemu, akaonana na mamajusi. Anawauliza, hebu nipeni information. Hivi ni kweli mna uhakika Yesu amezaliwa? Wakamwambia, tumeiona nyota mashariki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Riki. Amen.
Tumeiona nyota mashariki, na hii ndiyo tuliyoifuata. Huyu Herode hakuishia hapo, akawaita waandishi, watu waliotunza kumbukumbu, watu walio na data kamili, ili waweze kumwambia, je, katika Israeli kuna unabii wowote juu ya kuzaliwa kwa Masihi? Lakini alipowaita wale wakaprove ya kwamba ni kweli kwamba atazaliwa nani? Mfalme.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Najaribu kukupeleka huko, lakini mada yangu iko katika habari za kurudi kwa njia nyingine. Sikiliza. Herode anawaambia mamajusi, okay, hakuna shida. Anzeni safari muende eneo la tukio. Kumbuka hapo wanakutana na Herode wapi? Yerusalemu. Lakini safari yao hitimisho lake litakuwa wapi? Bethlehemu, ambako mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kurudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Akina mama waambieni akina baba kurudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Akina baba waambieni akina mama rudini kwa njia nyingine.
Rudini kwa njia nyingine.
Haijalishi ina gharama kubwa njia unayotakiwa uirudie, lakini lazima urudi. Biblia inaniambia, sikiliza. Akawaambia Herode kwamba basi mkifika eneo la tukio, baada ya kumaliza ibada mnayokwenda kuifanya, hebu njoni mnipe information ili na mimi nikafanye nini, nikamwabudu. Lakini Biblia inaniambia hao watatu, mamajusi watatu waliopata bahati ya kufika Bethlehem, Yerusalemu na Bethlehem ulikuwa ni umbali wa maili 6, ambayo ni sawa na kilomita 9.7. Kwa hiyo wanatembea, unaweza ukaona sio mbali. Kijiji nilichozaliwa mimi kina kilomita 5 tu, na hizo ni 9.7. Kwa hiyo wanafika eneo la tukio. Walipofika, Biblia inasema wakamuona mtoto pamoja na nani? Na mamaye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Mamaye. Amen.
Wakamuona mtoto pamoja na mamaye. Naweza nikakuuliza swali, kwa nini walianza kumuona mtoto kabla ya kumuona nani?
Mama.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini walianza kumuona mtoto badala ya kuanza kumuona mama? Maana yake ni nini?
Katika Injili ya Luka Biblia inaeleza wachungaji walivyo wa makondeni walivyopata taarifa, walipokuja eneo la tukio, wao walianza kumuona nani? Mama.
Mama.
Baada ya mama ndipo wakamuona nani? Mtoto. Hali haikuwa hivyo kwa mamajusi. Mamajusi wao walipofika walianza kumuona nani? Mtoto, kabla ya kumuona nani?
Mtoto.
Mama yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikuambie kwa nini mpaka mamajusi wanaanza safari, toka mamajusi wanaanza safari, mpaka toka walipoona nyota ile mpaka walipoamua kuanza safari, mpaka wanafika eneo la tukio, inakisiwa mtoto huyu alikuwa tayari na umri kama wa miaka 2. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kufanya nini?
Kuondoka.
Hata wa kutambaa, anaweza akatoka nje. Lakini wale wachungaji kwa sababu walipata taarifa immediately, yaani wakati huo huo tukio linafanya nini, linatokea, ilikuwa ni lazima wamuone nani? Mama kwanza, ili awafikishe mahali alipo nani?
Mtoto.
Mtoto. Sema amen.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Sikiliza nikuambie. Wanafika Bethlehem. Walipofika Bethlehem wakaifanya ibada. Lakini usiku ule Biblia inasema, eneo alilosoma mchungaji Shemaya, kwamba usiku ule baada ya kumaliza mission wanataka warudi walikotoka. Wanapata message ya kiungu inayowaambia kwamba msimrudie nani?
Herode.
Herode, bali rudini kwenu kwa njia nyingi. Hapo ndipo ujumbe wetu ulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani yako, rudi kwa njia nyingine.
Rudi kwa njia nyingine.
Wengine hawapo kabisa, ninasema hivi, rudi kwa njia nyingine. Mwambie huyo uliye naye, rudi kwa njia nyingine.
Rudi kwa njia nyingine.
Hata sasa wengine hawapo. Hebu mwambie rudi kwa njia nyingine.
Rudini kwa njia nyingine.
Haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Na walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakarudi zao kwao kwa njia nyingine. Sikiliza niongee na wewe mchana wa leo. Mamajusi waliambiwa baada ya ibada walioifanya na kutoa zawadi wasimrudie Herode, warudi kwa njia nyingine. Leo tuko katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Miaka 2000 iliyopita huko nyuma Yesu alikwisha zaliwa, na sisi tunaadhimisha ujumbe ambao Bwana amekuletea mchana wa leo. Anataka urudi kwa njia nyingine. Unajua ziko njia nyingi ambazo tunaziendea ambazo hazijatusalimisha, zinazotufanya tuwe katika mahali ambapo si pazuri. Lakini Bwana anataka tugeuke. Bwana anataka tufanye nini?
Tugeuke.
Bwana anataka tubadilike. Bwana anataka tufanye mageuzi. Nitasoma andiko la Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Mchungaji, hebu soma hapo. Hiyo Yeremia 6 mstari wa 16. Naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Mamajusi walionywa na Mungu kwamba wasimrudie Herode, bali warudi zao kwao kwa njia nini? Nyingine. Kwa sababu Herode hakuwa na nini? Hakuwa na nia njema na mtoto. Sikiliza Biblia inasema nini?
Yeremia 6:16. Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani.
i wapi njia iliyo njema,
Jamani, hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maadhimisho tunayoyafanya hayawezi kuleta maana yoyote kama njia zetu ziko nje ya njia kuu, na njia kuu ni Yesu Kristo.
Amen.
Anaambia taifa la Israeli kwamba simameni katika njia kuu, na yeye Yesu ndiye njia kuu. Anawaita watu wote waje kwake, wasimame katika remote yake. Baraka za Bwana haziwezi kupatikana kwa watu ambao tayari njia zao si sawa mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, liambie taifa hilo. Unajua ni taifa ambalo wakati mwingine kwa midomo linaonekana linamheshimu Mungu, lakini mioyo yao iko mbali na nani? Na Bwana.
Na Mungu
Bwana anasema simameni katika njia kuu, mkaone na kuuliza iwapi njia kuu, ili mkasimame katika njia hiyo. Lakini pale chini anasema hivi, mtajipatia raha katika nafsi, mtajipatia raha katika nafsi.
zenu.
Shida tulio nayo ni kwa sababu hatujasimama katika njia kuu.
Na mamajusi walitamani warudi katika njia walioijilia, lakini Bwana anawaambia msimrudie Herode, rudini kwenu kwa njia nyingine. Sikilizeni niwaambie, njia ile walioambiwa waipitie kwa mara ya pili haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto nyingi. Ni njia ambayo haikuwa shortcut, ni njia ambayo ingewachukua kilomita nyingi, lakini pamoja na gharama kubwa wanaotakiwa kuilipa hawana budi kulitii neno la nani? Neno la Bwana. Warudi kwa njia nyingine, haijalishi ni ndefu, haijalishi ina michongoma, haijalishi ina miiba, ni lazima wapite, lakini wasimrudie nani? Herode.
Herode.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Sikiliza niongee na wewe mchana wa leo. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa 12 kwamba iko njia inayoonekanayo kuwa njema machoni pa watu, lakini mwisho wa siku hizo njia zinapeleka watu wapi? Upotevuni.
Peponi, mautini.
Yesu alikwisha zaliwa nasi tukampokea. Lilikuwa ni tarajio la Yesu kwamba tuendelee kuishi maisha mema, maisha ambayo yanampendeza yeye. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wameiacha njia ya kweli na wakaenda katika njia ya upotevu. Haijalishi ni wachungaji, haijalishi ni wazee wa kanisa, haijalishi ni wainjilisti, sijui mitume, maaskofu na vingine unavyojua wewe, lakini je, njia yako wewe na mimi zinamuishia Kristo? Na Yesu ana furaha kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, ngoja niweke mfupa hapa, nipigilie msumari wa moto, usinichukie. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Usinichukie. Sikiliza. Hivi unaelewa kwamba ibadani wakiwepo wachawi hata watatu, hiyo ibada imevurugika? Na kuuliza swali, hivi unajua ibadani wakiwepo watu wachafu watatu, hiyo ibada imevurugika? Unajua hilo? Na kama hujui, ngoja nikusogeze. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: kwa maana mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kufanya nini, na wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanya nini.
Kuokoa, kusikia maovu yenu, maovu yenu,
Lakini hata kuitika mwezi, lakini yamefanya nini?
maovu yenu yamewafarakisha na ninyi na Mungu.
Mchana wa leo rudi kwa njia nyingine, rudi kwa Yesu upate wokovu. Rudi kwa Yesu upate wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Rudi kwa Yesu uwe huru.
Amen.
Yeye ndiye njia kuu. Anakuita kwamba usimame na yeye ili uzipokee baraka. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatia aibu, haiwezekani unafunga safari. Ngoja niseme ninakotoka mimi, niseme anakotoka mwingine. Unafunga safari kutoka Kitunda kuja jimboni, kwamba unakuja kusherekea kuzaliwa kwa nini? Kwa Yesu, lakini irizi umeliweka kiunoni. Lakini inashangaza sana, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, watu wengine wana appointment na vijana kwenda guest. Lakini si hivyo tu, inawezekana hata usiku wa leo una mipango ya kumtoa kafara mtoto wako. Lakini si hivyo tu, ninapata shida, njia unayoiendea si salama. Ndio maana hutaki kumsamehe mtu uliyekaa naye. Haijalishi ni mwezi mmoja, haijalishi ni miezi mitatu, haijalishi ni mwanao, ni ndugu yako au sio ndugu yako, hutaki kuachilia kwa sababu Yesu hayupo tena kwako. Maadhimisho ya 2021 ya kurudisha katika njia kuu, na Yesu ndiye njia
Amen.
ya kurudisha katika njia kuu.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35, Biblia inasema hivi: Yakobo alipotoka kwa mjomba wake Labani baada ya kuchukua wake zake wawili na kuondoka, Biblia inasema kwamba Labani alimfuata. Labani alipomfuata, Bwana akamwambia Labani, usiwe na neno juu ya nani? Ya Yakobo, la shari au la nini?
Laheri.
La heri. Lakini Biblia inasema nini? Baada ya Yakobo kuishinda ile bato, walipoondoka katika lile eneo, Yakobo alikusudia, na Bwana akamwambia Yakobo kwamba sasa ni saa ya wewe kutoa nini? Dhabihu kwenye madhabahu. Yakobo anasema nini? Yakobo anasema hivi, akaambia wake zake kwamba iondoeni miungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iondoeni miungu, maana hatuwezi kumfanyia Bwana ibada inayoswi, ibada yenye kibali mbele za Mungu ikiwa tuna miungu. Husemeshani na mtu uliyeishi naye, husemeshani na ndugu zako, husemeshani na watu wengine kanisani. Unawahisia vibaya majirani zako kwamba wamekuchukulia mume, kumbe sio kweli. Umeweka bifu nao, lakini leo unakuja tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Nani huyo? Katika Agano Jipya kuna Yesu watatu ambao wametajwa pale. Pengine huyo ni Yesu Yusto. Inawezekana ni Baali Yesu unayemwabudu. Inawezekana ni Yesu Yusto unayekuja kumshangilia. Nataka nikuambie, Biblia inasema katika Yohana sura ya 4, saa ipo na saa inakuja ambapo waabudu halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na nini?
Na kweli.
Bwana watafuta watu kama hao. Kanisa la PMC ni kanisa la agano, lakini agano limechafuliwa kwa sababu ya njia mbaya. Hatuwezi kuwa na wachawi wengi makanisani alafu tukasema tuko na agano. Gani? Mungu gani? Hatuwezi kuwa na wazinzi kanisani tukashangilia tunamwadhimisha Bwana aliyezaliwa. Nani kakuambia? Na mtakuwa mnaangalia. Ndio maana hata ibada zingine mnajaribu kuvuta uwepo, hakuna. Watu ni wakame. Yesu anapita wapi? Yesu anapita wapi? Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 7, sitaki kusoma, Biblia inasemaje hapo? Kwamba watu wazichunguze, zitengenezeni njia zenu. Njia zetu si salama mbele za Mungu. Ondoa miungu upate nafasi ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Tengeneza njia yako. Biblia imesema iko njia inayoonekana njema machoni pa watu, lakini kumbe inapelekana wapi? Mautini. Inawezekana mamajusi waliambiwa warudi kwa njia nyingine, wasimrudie Herode. Hebu leo nikuambie kwamba rudi katika njia ya utakatifu, usirudi katika njia ya uzinzi tena, usirudi katika njia ya uchawi tena, usirudi katika njia ya kutokusamehe tena, usirudi katika njia ya kuwahesabia wenzako na kujaribu kuwaweka katika daraja B tena.
Amen.
Waone watu wote ni ndugu katika Kristo. Sikiliza nikuambie, kila mtu unayemuona kanisani ni wa muhimu katika zamu yake.
Amen.
Sijui unanielewa mpaka hapo. Ngoja nikuambie. Ngoja nikusogezee kitu kidogo. Msimamizi, samahani, nivute kidogo. Uko tayari nikuambie? Uko tayari nikuambie? Rudi kwa njia nyingine.
Amen.
Na walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakarudi zao kwao kwa njia nyingine. Sikiliza. Kuna, sijui nimuite ndege kama ni mnyama, sijui kunguru.
Ndege.
Ni ndege.
Yeah.
Nataka kuambia mtu yeyote uliye naye ana faida kwa majira yake. Wakati wa Nuhu anatoka katika safina ili ajiridhishe kwamba ardhi imekauka, alimtuma kunguru. Lakini kunguru alikuwa mtumishi mbaya, hakuleta nini? Hakuleta taarifa ya kukauka kwa nini? Akatokomea. Nuhu akamuona yule mtu sio salama. Lakini angalia kunguru huyo huyo alivyofanyika baraka wakati wa Elia, anamletea chakula. Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa watu watoka safinani, kunguru alionekana si mtu mwema. Lakini wakati ulipowadia, anapewa chakula ampelekee nani? Elia.
Elia.
Elia alimuona mbaya, alimuona mwema. Elia alimuona mbaya, alimuona mwema. Nataka nikuambie, ishi na watu wote vizuri. Ishi na watu wote kwa upendo. Usimrudie Herode kwa chuki yako.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi kwa njia tuliyotokea.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi katika njia ya uzinzi.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi katika njia za nongwa.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi kwa njia ya kutunza kumbukumbu za makosa tuliyofanyiwa na watu wengine.
Amen.
Krismasi hii ni ya kusamehe, maana tunafungua ukurasa mpya.
Amen.
Oh, Merry Christmas.
Amen. Amen. Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Rudi kwa njia nyingine.
Amen.
Nimesema na wewe mambo mengi na ninatamani nimalize. Usiishi kwa mazoea. Ukiishi kwa mazoea, mazoea huwa hayampi mtu fursa ya kutathmini maisha yake na kutafuta vitu vingine. Usiishi kwa mazoea, maana hayawezi kukupa fursa ya kutathmini maisha yako. Ishi kwa kulitii neno la Mungu.
Sasa watu wengi wanapata shida katika hili eneo. Watu wengi wanaishi kiholela holela katika maisha haya ya imani. Na ndio maana changamoto inapotokea wanashindwa, maana hawana misuli. Sikiliza nikuambie, usifikiri kuja kanisani, usifikiri kuja kwenye maadhimisho ya Christmas ni kibali tosha kwako cha kwenda mbinguni. No, never. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watu waliojitakasa, mbingu ni ya watu waliotengeneza njia zao.
Amen. Amen.
Sikiliza nikuambie, katika Timotheo Biblia inasema, na nimalizie hapo. Neno la Mungu, neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake.
Walio wake.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Fuatana na mimi katika maneno haya. Neno la Mungu, neno la Mungu.
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Wengine hawajataja neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake.
Neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake.
Bwana awajua walio wake.
Bwana awajua walio wake.
Na kila alitajaye jina la Bwana,
Na kila alitajaye jina la Bwana,
na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu.
na kila alitajaye jina la Bwana awache uovu.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Nimekuwa naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Njia yako iko salama? Njia yako iko salama? Usiishi kwa mazoea. Wachawi hawataenda mbinguni. Achana na njia ya uchawi. Inawezekana umeng'ang'ania njia hiyo kwa sababu unapata pesa. Sikiliza, Yesu anaongelea habari hizo sana. Na hata katika Agano la Kale liko andiko linasema hivi, kufanikiwa kwao wasio haki ni kwa kusudi ni kwa kusudi la kuangamia. Lakini Yesu anasema itamfaidia mtu nini? Katibu wa kituo cha Ilala, soma andiko la Mathayo sura ya 2. Ukiwa umemshika jirani yako mkono. Sasa utasema na sisi hatufungui Biblia. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 12b. Biblia inasema, naomba uchukue mic hapo, utumie mic. Sikiliza neno ukiwa umemshika jirani yako wa mkono wa kulia, baadaye nitageuza kwamba umshike wa mkono wa kushoto.
Amen. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 2 mstari wa 12b.
12b. Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako uliyemshika mkono kurudi kwa njia nyingine. Sijasikia, mwambie kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Geuka kwa huyo aliyoko kushoto kwako, mwambie kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Turudi kwa njia nyingine.
Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nazungumzia habari za kurudi kwa njia nyingine. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Sikiliza. Jina langu ninaitwa Isaya Obedi, ni mchungaji wa kanisa la Kitunda, lakini mwangalizi wa kituo cha Ilala. Ninayo neema ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu mchana huu wa leo kama Bwana apendavyo. Sema amen.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Sikiliza nikuambie. Katika sura ya pili ya kitabu cha Mathayo inaeleza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Na leo ni tarehe 25 Disemba. Ulimwengu mzima unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu ambaye hakuzaliwa leo. Miaka 2000 iliyopita huyu mwanaume wa wanaume alizaliwa. Sema amen.
Amen.
Lakini sikiliza nikuambie, katika sura hiyo imebeba ama inatamka watu wa aina mbili. Katika hilo eneo unawakuta mamajusi, watu walioitwa mamajusi, lakini katika hilo eneo unamkuta mtu mmoja mkubwa aliyeitwa Herode. Sasa sikiliza niongee na wewe. Biblia inasema mamajusi wa mashariki ya mbali. Hawa mamajusi walikuwa watu wa asili ya Kibabeli. Watu hawa walikuwa ni wasomi, na wakati huo walikuwa kwenye chuo kikuu wakijifunza mambo ya Elimu ya anga kwa maana ya nyota na mambo mengine yanayopatikana angani. Sikiliza nikuambie, historia inaniambia walikuwa watu 3,000 wakijifunza elimu hiyo katika chuo kile kikuu. Hao mamajusi unaosikia habari zao ni watu ambao walikuwa ni maumbile makubwa, lakini pia walipenda kuvaa kofia. Na safari ilipoanza baada ya kuiona nyota, ninakumbuka Christmas ya mwaka juzi nilifundisha habari za nyota na nikaelezea kabisa aina ya nyota ambayo mamajusi waliiona. Haikuwa nyota ya kawaida, ilikuwa nyota ya kifalme, ilikuwa ni nyota ya mamlaka, ilikuwa ni nyota ambayo iliashiria mkombozi amezaliwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa hao mamajusi nimesema walikuwa 3,000 wako katika chuo kikuu wakijifunza mambo haya, na kwa sababu walikuwa na utaalamu tayari, wakaiona nyota iliyowaashiria kwamba kuna tukio linafanya nini, limetukia kule Bethlehem. Sema amen.
Amen.
Lakini sikiliza nikuambie, safari ikawa imeanza. Kumbuka naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingi. Sasa kama umetokea Morogoro unajiuliza maswali, mchungaji anapotuambia turudi kwa njia nyingine anataka tupitie Bagamoyo ndio turudi Morogoro. Vyovyote itakavyokuwa, lakini amini usiamini, leo utarudi kwa njia uliyotokea, utarudi kwa njia nyingine.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo safari ikaendelea, wakaanza safari hao mamajusi. Nimekuambia ni wataalam specialist wa mambo ya nyota. Nyota inawaashiria kwamba kuna mfalme, kuna bwana, kuna mtawala, kuna mfalme wa wafalme aliyezaliwa. Kwa hiyo wanaanza kuifuata ile nyota. Historia haituambii wangapi walianza safari, lakini wale watatu waliofika eneo la tukio sio hao peke yao walioanza safari. Sikiliza, wakati safari inaanza, wako watu walioishia njiani katikati yao, kwa sababu nyota ile waliokuwa wanaifuata ilikuwa na tabia ya kufifia. Kila walipojikwaa na kutenda jambo ambalo lilikuwa kinyume, nyota ilififia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Ninajaribu kukumegea baadhi ya vitu kidogo ili upate elimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Biblia inatuambia kwamba waliofanikiwa kufika katika eneo la tukio walikuwa watatu tu. Sasa sikiliza, wamefika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu pale wakatafuta habari kutaka kujua kwamba ni wapi huyo mtoto alikozaliwa ambaye ana alama ya kifalme, nyota inamthibitisha kwamba yeye ni mtawala. Walipokuwa wanauliza hizo taarifa, tayari mashushushu wasaidizi wa mfalme Herode wakapata nini? Taarifa. Wakampelekea bwana wao taarifa kwamba kuna watu wanamtafuta mtu aliyezaliwa, wakisema na wakinadi kwamba huyo ni mfalme na huyo ni mtawala. Kwani kulikoni? Herode akaingiwa na nini? Na hofu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nikumegee kidogo. Unajua watu wengi wao wanafanya makosa. Watu wengi wao wanajua Herode alikuwa ni mmoja. Katika Agano Jipya kuna Herode watatu. Katika Agano Jipya kuna Herode watatu. Kuna Herode mkuu, kuna Herode Antipas na kuna mtoto wa Herode aliyemuua Yakobo, ameandikwa katika kitabu cha Matendo. Hawa ni akina Herode watatu wanaopatikana katika Agano Jipya. Herode huyu aliyepata shida baada ya kusikia Yesu amezaliwa. Herode ambaye alipata shida baada ya kusikia Yesu amezaliwa, huyu bwana ndiye yule Herode mkuu. Yeye alikuwa ni mfalme, na alipokuwa mfalme, alipopata taarifa kuna mfalme mwingine aliyezaliwa, akapata hofu. Unajua madaraka sio mchezo, ufalme sio nini, sio mchezo. Umewahi kupata picha kama watu wanagombania ushemasi kanisani? Umewahi kupata picha kama watu wanagombania uzee wa kanisa? Umewahi kujiuliza kama watu wanagombania uchungaji? Je, ufalme? Kwa hiyo akapata shida. Herode mtu wa asili ya Idumea, Waedomu hawa, asili ya mtu mmoja anayeitwa Esau, na mnajua Esau na Yakobo vita iliyokuwepo. Kwa hiyo kale kachuki ka ukoo ukoo kalikuwa kakitembea. Alipopata taarifa kwamba mwanaume wa wanaume amezaliwa, yuko mkombozi anayezaliwa, akapata shida. Akatoka alikokuwa, akaja pale Yerusalemu, akaonana na mamajusi. Anawauliza, hebu nipeni information, hivi ni kweli mna uhakika Yesu amezaliwa? Wakamwambia, tumeiona nyota mashariki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Hiki. Amen.
Tumeiona nyota mashariki, na hii ndiyo tuliyoifuata. Huyu Herode hakuishia hapo, akawaita waandishi, watu waliotunza kumbukumbu Watu walio na data kamili, ili waweze kumwambia, je, katika Israeli kuna unabii wowote juu ya kuzaliwa kwa Masihi? Lakini alipowaita wale wakaprove ya kwamba ni kweli kwamba atazaliwa nani? Mfalme.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Najaribu kukupeleka huko, lakini mada yangu iko katika habari za kurudi kwa njia nyingine. Sikiliza. Herode anawaambia mamajusi, okay, hakuna shida, anzeni safari muende eneo la tukio. Kumbuka hapo wanakutana na Herode wapi? Yerusalemu. Lakini safari yao hitimisho lake litakuwa wapi? Bethlehemu, ambako mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kurudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Akina mama waambieni akina baba kurudi kwa njia nyingine.
Kurudi kwa njia nyingine.
Akina baba waambieni akina mama rudini kwa njia nyingine.
Rudini kwa njia nyingine.
Haijalishi ina gharama kubwa njia unayotakiwa uirudie, lakini lazima urudi. Biblia inaniambia, sikiliza. Akawaambia Herode kwamba basi mkifika eneo la tukio, baada ya kumaliza ibada mnayokwenda kuifanya, hebu njoni mnipe information ili na mimi nikafanye nini? Nikamwabudu. Lakini Biblia inaniambia hao watatu, mamajusi watatu waliopata bahati ya kufika Bethlehem, Yerusalemu na Bethlehem ulikuwa ni umbali wa maili 6, ambayo ni sawa na kilomita 9.7. Kwa hiyo wanatembea, unaweza ukaona sio mbali. Kijiji nilichozaliwa mimi kina kilomita 5 tu, na hizo ni 9.7. Kwa hiyo wanafika eneo la tukio. Walipofika, Biblia inasema wakamuona mtoto pamoja na nani? Na mamaye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Mamaye. Amen.
Wakamuona mtoto pamoja na mamaye. Naweza nikakuuliza swali, kwa nini walianza kumuona mtoto kabla ya kumuona nani?
Mama.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini walianza kumuona mtoto badala ya kuanza kumuona mama? Maana yake ni nini? Katika Injili ya Luka, Biblia inaeleza wachungaji walivyo wa makondeni walivyopata taarifa, walipokuja eneo la tukio, wao walianza kumuona nani? Mama.
Mama.
Baada ya mama ndipo wakamuona nani? Mtoto. Hali haikuwa hivyo kwa mamajusi. Mamajusi wao walipofika walianza kumuona nani? Mtoto, kabla ya kumuona nani?
Mtoto.
Mama yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikuambie kwa nini mpaka mamajusi wanaanza safari. Toka mamajusi wanaanza safari, mpaka toka walipoona nyota ile mpaka walipoamua kuanza safari, mpaka wanafika eneo la tukio, inakisiwa mtoto huyu alikuwa tayari na umri kama wa miaka 2. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kufanya nini?
Kuondoka.
Hata wa kutambaa, anaweza akatoka nje. Lakini wale wachungaji kwa sababu walipata taarifa immediately, yaani wakati huo huo tukio linafanya nini? Linatokea. Ilikuwa ni lazima wamuone nani? Mama kwanza, ili awafikishe mahali alipo nani?
Mtoto.
Mtoto. Sema amen.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Sikiliza nikuambie. Wanafika Bethlehem. Walipofika Bethlehem wakaifanya ibada. Lakini usiku ule Biblia inasema, eneo alilosoma mchungaji Shemaya, kwamba usiku ule baada ya kumaliza mission wanataka warudi walikotoka. Wanapata message ya kiungu inayowaambia kwamba msimrudie nani?
Herode.
Herode, bali rudini kwenu kwa njia nyingi. Hapo ndipo ujumbe wetu ulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani yako rudi kwa njia nyingine.
Rudi kwa njia nyingine.
Wengine hawapo kabisa, ninasema hivi, rudi kwa njia nyingine. Mwambie huyo uliye naye rudi kwa njia nyingine.
Rudi kwa njia nyingine.
Hata sasa wengine hawapo. Hebu mwambie rudi kwa njia nyingine.
Rudini kwa njia nyingine.
Haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Na walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakarudi zao kwao kwa njia nyingine. Sikiliza niongee na wewe mchana wa leo. Mamajusi waliambiwa baada ya ibada walioifanya na kutoa zawadi wasimrudie Herode, warudi kwa njia nyingine. Leo tuko katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Miaka 2000 iliyopita huko nyuma Yesu alikwisha zaliwa, na sisi tunaadhimisha ujumbe ambao Bwana amekuletea mchana wa leo. Anataka urudi kwa njia nyingine. Unajua ziko njia nyingi ambazo tunaziendea ambazo hazijatusalimisha, zinazotufanya tuwe katika mahali ambapo si pazuri, lakini Bwana anataka tugeuke.
Bwana anataka tufanye nini?
Tugeuke.
Bwana anataka tubadilike. Bwana anataka tufanye mageuzi. Nitasoma andiko la Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Mchungaji, hebu soma hapo. Hiyo Yeremia 6 mstari wa 16. Naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Mamajusi walionywa na Mungu kwamba wasimrudie Herode, bali warudi zao kwao kwa njia nini? Nyingine. Kwa sababu Herode hakuwa na nini? Hakuwa na nia njema na mtoto. Sikiliza Biblia inasema nini?
Yeremia 6:16. Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani.
i wapi njia iliyo njema,
Jamani, hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maadhimisho tunayoyafanya hayawezi kuleta maana yoyote kama njia zetu ziko nje ya njia kuu, na njia kuu ni Yesu Kristo.
Amen.
Anaambia taifa la Israeli kwamba simameni katika njia kuu, na yeye Yesu ndiye njia kuu. Anawaita watu wote waje kwake, wasimame katika remote yake. Baraka za Bwana haziwezi kupatikana kwa watu ambao tayari njia zao si sawa mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, liambie taifa hilo. Unajua ni taifa ambalo wakati mwingine kwa midomo linaonekana linamheshimu Mungu, lakini mioyo yao iko mbali na nani? Na Bwana.
Na Mungu
Bwana anasema simameni katika njia kuu, mkaone na kuuliza iwapi njia kuu, ili mkasimame katika njia hiyo. Lakini pale chini anasema hivi, mtajipatia raha katika nafsi, mtajipatia raha katika nafsi.
zenu.
Shida tulio nayo ni kwa sababu hatujasimama katika njia kuu. Na mamajusi walitamani warudi katika njia walioijilia, lakini Bwana anawaambia msimrudie Herode, rudini kwenu kwa njia nyingine. Sikilizeni niwaambie, njia ile walioambiwa waipitie kwa mara ya pili haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto nyingi. Ni njia ambayo haikuwa shortcut, ni njia ambayo ingewachukua kilomita nyingi, lakini pamoja na gharama kubwa wanaotakiwa kuilipa, hawana budi kulitii neno la nani? Neno la Bwana. Warudi kwa njia nyingine, haijalishi ni ndefu, haijalishi ina michongoma, haijalishi ina miiba, ni lazima wapite, lakini wasimrudie nani? Herode.
Herode.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Rudi kwa njia nyingine. Sikiliza niongee na wewe mchana wa leo. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa 12 kwamba iko njia inayoonekanayo kuwa njema machoni pa watu, lakini mwisho wa siku hizo njia zinapeleka watu wapi? Upotevuni.
Evuni mautini.
Yesu alikwisha zaliwa nasi tukampokea. Lilikuwa ni tarajio la Yesu kwamba tuendelee kuishi maisha mema, maisha ambayo yanampendeza yeye. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wameiacha njia ya kweli na wakaenda katika njia ya upotevu. Haijalishi ni wachungaji, haijalishi ni wazee wa kanisa, haijalishi ni wainjilisti, sijui mitume, maaskofu na vingine unavyojua wewe, lakini je, njia yako wewe na mimi zinamuishia Kristo? Na Yesu ana furaha kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, ngoja niweke mfupa hapa, nipigilie msumari wa moto, usinichukie. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Usinichukie. Sikiliza. Hivi unaelewa kwamba ibadani wakiwepo wachawi hata watatu, hiyo ibada imevurugika? Na kuuliza swali, hivi unajua ibadani wakiwepo watu wachafu watatu, hiyo ibada imevurugika? Unajua hilo? Na kama hujui, ngoja nikusogeze. Ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: kwa maana mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kufanya nini, na wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanya nini.
Kuokoa, kusikia maovu yenu.
Lakini Lakini hata kuitika mwezi, lakini yamefanya nini?
Maovu yenu. Maovu yenu yamewafarakisha na ninyi na Mungu.
Mchana wa leo rudi kwa njia nyingine, rudi kwa Yesu upate wokovu. Rudi kwa Yesu upate wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Rudi kwa Yesu uwe huru.
Amen.
Yeye ndiye njia kuu. Anakuita kwamba usimame na yeye ili uzipokee baraka. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatia aibu, haiwezekani unafunga safari. Ngoja niseme ninakotoka mimi, niseme anakotoka mwingine. Unafunga safari kutoka Kitunda kuja jimboni, kwamba unakuja kusherekea kuzaliwa kwa nini? Kwa Yesu, lakini irizi umeliweka kiunoni. Lakini inashangaza sana, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, watu wengine wana appointment na vijana kwenda guest. Lakini si hivyo tu, inawezekana hata usiku wa leo una mipango ya kumtoa kafara mtoto wako. Lakini si hivyo tu, ninapata shida, njia unayoiendea si salama. Ndio maana hutaki kumsamehe mtu uliyekaa naye. Haijalishi ni mwezi mmoja, haijalishi ni miezi mitatu, haijalishi ni mwanao, ni ndugu yako au sio ndugu yako, hutaki kuachilia kwa sababu Yesu hayupo tena kwako. Maadhimisho ya 2021 ya kurudisha katika njia kuu, na Yesu ndiye njia
Amen.
ya kurudisha katika njia kuu.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35, Biblia inasema hivi: Yakobo alipotoka kwa mjomba wake Labani baada ya kuchukua wake zake wawili na kuondoka, Biblia inasema kwamba Labani alimfuata. Labani alipomfuata, Bwana akamwambia Labani, usiwe na neno juu ya nani? Ya Yakobo, la shari au la nini?
Laheri.
La heri. Lakini Biblia inasema nini? Baada ya Yakobo kuishinda ile bato, walipoondoka katika lile eneo, Yakobo alikusudia, na Bwana akamwambia Yakobo kwamba sasa ni saa ya wewe kutoa nini? Dhabihu kwenye madhabahu. Yakobo anasema nini? Yakobo anasema hivi, akaambia wake zake kwamba iondoeni miungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iondoeni miungu, maana hatuwezi kumfanyia Bwana ibada inayoswi, ibada yenye kibali mbele za Mungu ikiwa tuna miungu. Husemeshani na mtu uliyeishi naye, husemeshani na ndugu zako, husemeshani na watu wengine kanisani. Unawahisia vibaya majirani zako kwamba wamekuchukulia mume, kumbe sio kweli. Umeweka bifu nao, lakini leo unakuja tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Nani huyo? Katika Agano Jipya kuna Yesu watatu ambao wametajwa pale. Pengine huyo ni Yesu Yusto. Inawezekana ni Baali Yesu unayemwabudu. Inawezekana ni Yesu Yusto unayekuja kumshangilia. Nataka nikuambie, Biblia inasema katika Yohana sura ya 4, saa ipo na saa inakuja ambapo waabudu halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na nini?
Na kweli.
Bwana watafuta watu kama hao. Kanisa la PMC ni kanisa la agano, lakini agano limechafuliwa kwa sababu ya njia mbaya. Hatuwezi kuwa na wachawi wengi makanisani alafu tukasema tuko na agano gani? Mungu gani? Hatuwezi kuwa na wazinzi kanisani tukashangilia tunamwadhimisha Bwana aliyezaliwa. Nani kakuambia? Na mtakuwa mnaangalia. Ndio maana hata ibada zingine mnajaribu kuvuta uwepo, hakuna. Watu ni wakame. Yesu anapita wapi? Yesu anapita wapi? Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 7, sitaki kusoma, Biblia inasemaje hapo? Kwamba watu wazichunguze, zitengenezeni njia zenu. Njia zetu si salama mbele za Mungu. Ondoa miungu upate nafasi ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Tengeneza njia yako. Biblia imesema iko njia inayoonekana njema machoni pa watu, lakini kumbe inapelekana wapi? Mautini. Inawezekana mamajusi waliambiwa warudi kwa njia nyingine, wasimrudie Herode. Hebu leo nikuambie kwamba rudi katika njia ya utakatifu, usirudi katika njia ya uzinzi tena, usirudi katika njia ya uchawi tena, usirudi katika njia ya kutokusamehe tena, usirudi katika njia ya kuwahesabia wenzako na kujaribu kuwaweka katika daraja B tena. Waone watu wote ni ndugu katika Kristo. Sikiliza nikuambie, kila mtu unayemuona kanisani ni wa muhimu katika zamu yake.
Amen.
Sijui unanielewa mpaka hapo. Ngoja nikuambie. Ngoja nikusogezee kitu kidogo. Msimamizi, samahani, Nivute kidogo. Uko tayari nikuambie? Uko tayari nikuambie? Rudi kwa njia nyingine.
Amen.
Na walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakarudi zao kwao kwa njia nyingine. Sikiliza. Kuna sijui nimuite ndege kama ni mnyama, sijui kunguru.
Ndege.
Ni ndege.
Yeah.
Nataka kuambia mtu yote uliye naye ana faida kwa majira yake. Wakati wa Nuhu anatoka katika safina ili ajiridhishe kwamba ardhi imekauka, alimtuma kunguru. Lakini kunguru alikuwa mtumishi mbaya, hakuleta nini? Hakuleta taarifa ya kukauka kwa nini? Akatokomea. Nuhu akamuona yule mtu sio salama. Lakini angalia kunguru huyo huyo alivyofanyika baraka wakati wa Elia, anamletea chakula. Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa watu watoka safinani, kunguru alionekana si mtu mwema. Lakini wakati ulipowadia, anapewa chakula ampelekee nani? Elia.
Elia.
Elia alimuona mbaya, alimuona mwema. Elia alimuona mbaya, alimuona mwema. Nataka nikuambie, ishi na watu wote vizuri. Ishi na watu wote kwa upendo. Usimrudie Herode kwa chuki yako.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi kwa njia tuliyotokea.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi katika njia ya uzinzi.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi katika njia za nongwa.
Amen.
Krismasi hii hatutarudi kwa njia ya kutunza kumbukumbu za makosa tuliyofanyiwa na watu wengine.
Amen.
Krismasi hii ni ya kusamehe, maana tunafungua ukurasa mpya.
Amen.
Oh, Merry Christmas.
Amen. Amen. Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Rudi kwa njia nyingine.
Amen.
Nimesema na wewe mambo mengi na ninatamani nimalize. Usiishi kwa mazoea. Ukiishi kwa mazoea, mazoea huwa hayampi mtu fursa ya kutathmini maisha yake na kutafuta vitu vingine. Usiishi kwa mazoea, maana hayawezi kukupa fursa ya kutathmini maisha yako. Ishi kwa kulitii neno la Mungu. Sasa watu wengi wanapata shida katika hili eneo. Watu wengi wanaishi kiholela holela katika maisha haya ya imani. Na ndio maana changamoto inapotokea wanashindwa, maana hawana misuli. Sikiliza nikuambie, usifikiri kuja kanisani, usifikiri kuja kwenye maadhimisho ya Christmas ni kibali tosha kwako cha kwenda mbinguni. No, never. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watu waliojitakasa, mbingu ni ya watu waliotengeneza njia zao.
Amen. Amen.
Sikiliza nikuambie, katika Timotheo Biblia inasema, na nimalizie hapo. Neno la Mungu, neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake.
Walio wake.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Fuatana na mimi katika maneno haya. Neno la Mungu, neno la Mungu.
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Wengine hawajataja neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake.
Neno la Mungu limesimama lenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake.
Bwana awajua walio wake.
Bwana awajua walio wake.
Na kila alitajaye jina la Bwana,
Na kila alitajaye jina la Bwana,
na kila alitajaye jina la Bwana awache uovu.
na kila alitajaye jina la Bwana awache uovu.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Nimekuwa naongea na wewe habari za kurudi kwa njia nyingine. Njia yako iko salama? Njia yako iko salama? Usiishi kwa mazoea. Wachawi hawataenda mbinguni. Achana na njia ya uchawi. Inawezekana umeng'ang'ania njia hiyo kwa sababu unapata pesa. Sikiliza, Yesu anaongelea habari hizo sana. Na hata katika Agano la Kale liko andiko linasema hivi, kufanikiwa kwao wasio haki ni kwa kusudi ni kwa kusudi la kuangamia. Lakini Yesu anasema itamfaidia mtu nini? Maadhimisho haya ni ya kurudi kwa njia nyingine. Haupo uwezekano wa kurudia uchawi tena. Haupo uwezekano wa wewe kurudia wizi tena. Tunarudi tukiwa na Yesu. Tunarudi tukianza upya maisha haya ya Ukristo.
Tutaimba. Nimeona praise wamejipanga, lakini wimbo unaokuja hapa sio wa sifa. Ninajua watu wengi hawaujui huu wimbo, lakini nataka tuimbe wimbo huu. Nataka tuimbe wimbo wa namba 206 kitabu cha wokovu. Unaujua haujui? Kama haujui, usikilize maneno ambayo yapo katika wimbo. Wimbo unasema, rafiki yangu tazama unapita njia ya wapi? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapita njia ya wapi?
Amen.
Rafiki yangu tazama, wapita njia ya wapi? Milele milele, je utaka ukikataa Mungu, ujiandae, utakutana, utakutana. Lazima, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Ujiandae, ujiandae sasa, utakutana na Mungu. Lazima, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Dunia, dunia haina raha, amani, amani wala salama. Fahari yake, fahari yake ikikuloga, utapotea njia. Ujiandae, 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 utakutana na Mungu. Lazima, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Nimezungumza na wewe maneno mengi ya kurudi kwa njia nyingine, na nina uhakika Roho Mtakatifu amekuwa akikusemesha wakati naendelea na ujumbe huu wa kurudi kwa njia nyingine. Na kama nilivyosema, maadhimisho haya hatuwezi kuyafanya kwa liturujia, kwamba kila siku huwa tunakuja jimboni kuadhimisha. Hebu ninaomba wewe unayejua njia yako haikuwa salama, hebu njoo hapa mbele ili kuhani wa madhabahu, kuhani wa mkutano huu waombe kwa ajili yako. Ninaomba wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wewe kijana, mahali popote ulipo, unayeona njia yako sio salama na hakuna muda wa kumbembeleza mtu wala hakuna muda wa kumsemesha jirani yako, hebu hukumika ndani wakati tunaimba beti hizi mbili zilizosalia. Njoo hapa ili kuhani wa mkutano huu akuombee rehema na kukutakia maisha mapya ya kurudi kwa njia nyingine.
Ikiwa unachelewa
Unachelewa kupatanishwa, utamkuta Mwokozi kama. Naomba usogee tuombe wote. Njia ujiandae, ujiandae, lazima, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Naomba usogee tuombe kwa ajili yako wewe ambaye tayari unataka kujipatanisha na Bwana, unataka kutengeneza njia yako. Leo ndio siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako.
Wa mkutano.
Kama mwili wako hauna ugonjwa, simama pale ulipo. Kama wewe sio dhaifu, unaweza kusimama. Ninaomba usimame sasa. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Ninaomba kwa ajili ya maisha yako. Roho Mtakatifu amesema na wewe mchana huu leo ya kwamba vile ulivyo, ikiwa utamruhusu Yesu aweze kufungua macho ya moyo wako, basi utarudi kwa njia nyingine, njia ambayo ina uzima. Utakuwa baraka kwa watu na mataifa. Naenda kumwambia Bwana aitikise misingi ya ardhi hii na ule moto wa Roho Mtakatifu uguse moyo wako. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Nami kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya makutano haya, kwa ajili ya kusanyiko. Umenena na nafsi zetu, umenena na roho zetu. Wewe uliyetuumba tumboni Bwana, kama ulivyomwambia Yeremia, ulimjua, unayajua maisha yetu Yehova, nawe ulizaliwa ili Mungu katika mwili huo damu yako, damu ya thamani, damu ya thamani ikafanyike ondoleo la dhambi. Maana imeandikwa, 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 pasipo damu hakuna ondoleo, pasipo damu hakuna ondoleo. Haikutosha damu ya wanyama wala damu ya mafahari. Yehova ukashuka, Mungu ukafanyika mwanadamu. Ilikuwa ni muujiza mkuu. Na siku hii ya leo, wakati dunia inalitaja jina lako Yesu mwana wa Mungu, isijue mamlaka iliyo ndani yako, isijue uungu ulio ndani yako. Ninasema na nafsi hizi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninazifungua zilizofungwa kuzimu, zimefungwa chini ya bahari, zimefungwa chini ya ardhi, zimefungwa. Fungua ufahamu, ninafungua ufahamu, fungua macho ya mioyo yao yapate kuona na masikio ya roho zao yapate kusikia ya kwamba uliyezaliwa ni Mwokozi wa ulimwengu, ya kwamba uliyezaliwa Bwana wa mabwana, una mamlaka juu ya maisha yao. Wewe ni mtakatifu na neno lako linasema imetupasa kuwa watakatifu. Ninamwaga damu ya mwana-kondoo, damu inayosafisha, damu inayotakasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Badilisha maisha yetu, badilisha ili kwetu, badilisha mawazo yetu, badilisha matendo yetu. Uliyezaliwa Mungu wa miungu, sema kwa Roho wako, Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, sema na kila nafsi iliyo mahali hapa, nami ninaomba ulinzi juu yao. Wako wapi malaika wa walinzi? Ninatuma wale walinzi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kama alivyonena Musa, ninaiamuru baraka ije juu yao wote ambao Bwana nuru ya uso wako imewaangazia leo, na neno lako wataliweka kama mbegu katika mioyo yao. Ukawalinda Yehova, wanavuka ninawavusha 2021, wanavuka ninawavusha kwa damu ya mwana kondoo 2022. Bwana uwe nao, ukawaongoze kwa roho wa hekima, kwa roho wa maarifa, kwa roho wa kumcha Bwana, kwa roho wa uweza. Mungu li hai, ukawakanie, ikawe ni mwaka wa furaha na amani kwao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema napokea. Rudia tena, I receive. Oh, hallelujah. Amina. Waweza kuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Nyosha mkono wako namna hii.
Merry Christmas. I repeat that again. Merry Christmas. Sema, nikisema Merry Christmas unaitikia the same to you. Na nikisema heri ya Christmas unasema na kwako pia. Merry Christmas. Merry Christmas wanawake. Heri ya Christmas kanisa la Bwana. Mpe jirani yako mkono, umwangalie katika macho yake, mwambie heri ya Christmas. Mwambie huyu aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Huyu aliyezaliwa ni Mwokozi wa ulimwengu. Mwambie Yesu Kristo ndilo jina lake. Oh, hallelujah. Nami ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kwa unyenyekevu mkubwa mbele za patakatifu pa mbinguni kuweza kuwakaribisha nyote. Hallelujah.